Ukitaja wasanii ambao walibahatika kuwa karibu sana, yani walikuwa na urafiki wa karibu sana, ni kati ya Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz. Wawili hawa walikuwa na ukaribu wa kupitiliza, yani nazungumza hivyo, walikuwa na share vitu vingi sana, au ukizungumzia kwenye kazi, lakini pia hata kwenye lifestyle ya kawaida. Ulikuwa ukimwona Ommy Dimpoz, basi Diamond Platnumz yuko pale. Kwenye show ya Ommy Dimpoz atakuja Diamond, kwenye show ya Diamond utamkuta Ommy Dimpoz. Lakini wawili hawa miaka michache iliyopita walijikuta wanaingia kwenye utofauti ambao haukuwekwa wazi ni sababu gani haswa ambayo ilisababisha wawili hawa kutoelewana. Tuliona walifika stage mbaya sana mpaka Ommy Dimpoz wakaanza kuingia kwenye masuala mazima ya wazazi. Tunaona Ommy Dimpoz alimposti Mama Dangote na akaandika ujumbe ambao ulionekana kutowapendeza watu wengi sana, na kila mtu akasema kwamba bwana Ommy Dimpoz, hata kama nyinyi mna tofauti, lakini sio kufika huko ambako mmefika nyinyi. Sasa kati ya wasanii ambao wanaumia sana na utofauti uliopo kati ya Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz ni Marioo Toto Badi, ambaye kwa sasa ametia maguu nchini Afrika Kusini kwa ajili ya shughuli za kikazi zaidi. Nini ambacho Marioo amekifanya? Hii ni E-Trending, tutakusanua hapa, au sio? Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, Instagram, Facebook na Twitter unaweza kutucheki pia huko, tunapatikana kama Rick Media TZ. Lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media. Lakini nikukumbushe kikubwa zaidi ambacho nataka nikwambie ni kwamba tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. As I told you kwamba ukaribu wa Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz ulikuwa unawavutia mashabiki, lakini pia hata wasanii wengine ambao walikuwa wanawaona, na mwisho wa siku ikatokea wameingia kwenye utofauti. Sasa nini ambacho Marioo amekiposti? Marioo bana ameshare video ambayo inamuonesha Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz wakiwa wana perform, na kikubwa zaidi alikuwa Ommy Dimpoz anaongea maneno ambayo yalikuwa yanaonyesha kwamba alikuwa anaona steps za Diamond Platnumz jinsi ambavyo anakuwa mpaka ananunua gari mpaka anafanya nini. Sikumbuki vizuri hii ilikuwa ni show gani, lakini ilikuwa ni moja kati ya show ambayo ilikonga nyoyo za watu wengi sana. Kama sio Diamond Forever, sijui ni show gani hii hapa. Na Ommy Dimpoz alikuwa anazungumza maneno jinsi ambavyo Diamond Platnumz alikuwa amekuwa, yani alikuwa anaanza taratibu mpaka anakuwa mkubwa, amekuwa akimuona. So ilikuwa ni kama inspirational to speech ambayo alikuwa anaitoa, lakini pia Diamond Platnumz alikuwepo hapo hapo pia kwenye show hiyo. So alikuwa ana perform pamoja jukwaani. Sasa Marioo ameishare hiyo video akiwa anaiangalia kwenye TV yake na kuandika maneno ambayo ndio amefanya mimi nikuletee hapa kwenye E-Trending ya Rick Media. Marioo bana ameandika kwamba baada ya kushare video hiyo, by the way, ameandika kwamba kaka zangu, unaweza usiamini, siku hizi wanaweza wakawa hawapendani tena, ni huzuni sana. So umeelewa? Hayo ndio maneno ambayo ameandika Marioo. Ni maneno machache, lakini ukiangalia na uzito sana. Ukimwangalia mtu kama Marioo ni msanii ambaye amekuja hivi karibuni, hana miaka mingi sana kwenye game, hata miaka 5 hajafikisha Marioo kwenye muziki. Na unaweza ukaona jinsi ambavyo yeye kama msanii mkubwa anaguswa na huu tofauti ambao uliopo kati ya Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz. Na Marioo anaonekana ameumia sana kwa sababu anaandika kwamba ni huzuni sana, kwa sababu anategemea kwamba hawa watu wangekuwa karibu hivi. Naamini kuna mengi zaidi ambayo tungepata kwenye muziki wetu, lakini kutokana na hivyo utofauti ambao wako nao wameshindwa kuwa pamoja. By the way, haijafahamika tofauti ambayo iliyopo kati ya Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz. Japokuwa wamekuwa wakitofautiana sana kwenye mitandao ya kijamii as I told you. So Marioo yeye ameguswa kwa namna hiyo na kuuliza kwamba unaweza usiamini kabisa kwamba wawili hawa sasa hivi wanaweza wakawa hawapendani kabisa. Japo mwenyewe hayuko sure, lakini kwa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii basi ni wazi kwamba wawili hawa hawapendani, yani hawako pamoja, hawafanyi shughuli zao za kimuziki. Japokuwa pamoja na tofauti huu wote ambao uliopo, lakini Diamond Platnumz alikuwa ni kati ya wasanii wachache ambao waliweza kumtakia pole Ommy Dimpoz kipindi ambacho alikuwa anaumwa sana. Ommy Dimpoz, kama unakumbuka vizuri, alikuwa anasumbuliwa sana na koo, na mwisho wa siku ikampelekea kulazwa hospitali, alipungua sana, akaenda kutibiwa nchini Ujerumani, kitu kama hicho. Na India pia alienda kwenda kufanyiwa operation. So Diamond Platnumz aliguswa, akamtakia pia aweze kupona Ommy Dimpoz. So post hiyo ya Diamond Platnumz ilitengeneza pia matumaini kwamba pengine wawili hawa wanaweza wakarudi kuwa kama zamani, wakawa karibu. Lakini mpaka Ommy Dimpoz anapona, aliulizwa pia kuhusiana na tweet, na hiyo post ya Diamond Platnumz, akasema it's okay na amefurahi kuona watu wanaonyesha upendo kwa jinsi ambavyo imemgusa. Lakini mpaka sasa ninavyokuambia hawajaonekana tena kuwa karibu, hata picha tu ya pamoja kwamba Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz kwamba wapo karibu. Inawezekana kwamba wakawa wamesolve tofauti zao, lakini pamoja na kusolve imewafanya kutokuwa karibu. Yani kuna ile tumemaliza bifu zetu, au sio, fresh, lakini kila mtu afanye mambo yake. Ndio hicho ambacho pengine kitakuwa kimetokea kati ya Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz. So hii ni E-Trending ya Rick Media. Niombe kusanua hilo bana, kama ulikuwa limekupita kati ya Ya kitu ambacho amekiandika Marioo kuhusiana na Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz, tofauti zao, jinsi ambavyo yeye ameguswa kama msanii wa muziki kwa kile ambacho kinaendelea kati ya wawili hao. Na Marioo anaonekana kupenda kuwepo kwa ukaribu kati ya wawili hawa kama kaka zake, yeye anaumia. Wewe unapenda wasanii gani waweze kupatana? Marioo yeye ameumia Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz. Wewe unapenda msanii gani waweze kupatana, wakae pamoja, wafanye kazi kwa pamoja? Au unadhani uwepo wa hizi beef zinafanya muziki wao ukue au waweze kutrendi zaidi? You can drop your comment hapa chini, au sio? Mimi naitwa Ricky Kisalala San. Bye bye.
Akamwambie, nikaanza kuona mbona Diamond una change, umenunua kigari kina rangi ya njano wakati mi bado natembelea daladala. Akaniambia Dimpoz, tukaze mshikaji wangu, kwa sababu sisi maisha yetu tunategemea mziki, mtaji wetu ni mziki. Basi nikapata uchungu sana. Nakumbuka ameenda kupanga nyumba kwa mara ya kwanza, nikamwambia Diamond, unalipa nyumba 300,000 kwa mwezi, mshikaji wangu nunua kiwanja wewe. Akaniambia tulia Dimpoz, maisha ni changamoto, nitakuonyesha nini nafanya. Siku nilotoka machozi, nimekuta nyumba ya Diamond imeezekwa kigae. Nimejionea nyota bila wewe unaniweze. Jamani, why I feel to die. Jamani, why I feel to die. Haki ya Mungu walai, ninakusimia. Akamwambie, nikaanza kuona mbona Diamond una change, umenunua kigari kina rangi ya njano wakati mi bado natembelea daladala. Akaniambia Dimpoz, tukaze mshikaji wangu, kwa sababu sisi maisha yetu tunategemea mziki, mtaji wetu ni mziki. Basi nikapata uchungu sana. Nakumbuka ameenda kupanga nyumba kwa mara ya kwanza, nikamwambia Diamond, unalipa nyumba 300,000 kwa mwezi, mshikaji wangu nunua kiwanja wewe. Akaniambia tulia Dimpoz, maisha ni changamoto, nitakuonyesha nini nafanya. Siku nilotoka machozi, nimekuta nyumba ya Diamond imeezekwa kigae.